Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi amesema mwezi Januari mwaka 2025 amepanga kuzindua Bodi ya Ithibati ya Uandishi wa Habari ili ianze kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Profesa Kabudi amesema hayo katika mkutano wake na wadau wa sekta ya habari na utangazaji uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa JNICC jijini Dar es Salaam. Amesema kazi na lengo la bodi hiyo ni kusaidia kuondoa taswira ya hofu na kuwafanya waandishi wa habari wawe weledi wanaozingatia maadili na watoe mchango katika taifa. Aidha, ameelekeza bodi hiyo itakayozinduliwa kutaka ianze kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ili kuimarisha uwajibikaji katika sekta hiyo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Vilevile amesema suala la weledi ni muhimu sana katika taaluma ya habari na utangazaji na kuwasihi waandishi wa habari kuwa ni wakati sasa wa kwenda maeneo mbalimbali ili wayatolee taarifa na kuiandikia kwa kina ili changamoto za maeneo hayo zijulikane. Profesa Kabudi ameongeza kuwa vyombo vya habari ni wadau muhimu sana katika kukuza Kiswahili sanifu na kuvitaka kukilinda kwa sababu ndivyo vinaweza kupotosha lugha hiyo. Nitaenda kunukuu. Imefika mahali tunaanza kusemwa kuwa Tanzania ni wazungumzaji wa Kiswahili lakini sio walimu wazuri wa Kiswahili, na wakati mwingine vyombo vya habari vimebadilisha maana ya maneno ya Kiswahili yaliyomo kwenye kamusi vikawapa maana tofauti, hivyo tukilinda, kwani zipo nchi nyingi zinafundisha Kiswahili, amesema Profesa Kabudi. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kumchua kwanza